Haiwezi kusonga mbele. Hatuwezi tukafanya effort, hata wewe ni shahidi. Hakuna effort itakayowekwa mahali fulani kama hakuna kula. Hakuna effort itakayowekwa mahali fulani kama hakuna budget. Hakuna effort itakayowekwa mahali fulani kama hakuna jambo lolote linalozungumzia habari ya hela. Kwa hiyo tunakumbushwa katika zoezi la utume na fedha kwamba sehemu ya fedha, zoezi la utume lina umuhimu mkubwa sana. Fedha ina umuhimu mkubwa sana katika utume. Na katika vipengele ambavyo vinaambatana au vinaingia katika utume na fedha, jambo la kwanza, kazi. Na tumekuwa tukizungumza sana jana juzi kuhusiana na kazi. Kufanya kazi kwa nguvu, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa juhudi zote, kufanya kama ambavyo Mungu ametubariki katika miili yetu, afya. Mungu ametupatia afya. Mungu ametupatia uwezo. Kwa hiyo kufanya kama ambavyo Mungu ametubariki. Tukasema kwamba tusifanye kazi kwa kubweteka, tusifanye kazi kwa kurizika tu ili mradi maisha yaende. Tusifanye kazi yani holela holela, hohehahe. Tukasema kwamba tuwe na bidii, tuwe na juhudi katika kazi zetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ina maana tunapokuwa katika bidii katika kazi yetu, juhudi hizo, lazima tutamtumikia Mungu. Fedha tunazozipata, Mungu anapotubariki, lazima kazi ya utume inasonga mbele. Kazi ya utume inasonga mbele. Na kazi, tunapofanya kazi kwa uaminifu, maana ni sehemu ya agizo ambalo Mungu ametupatia katika neno lake. Tufanye kufanya kazi, lakini tufanye kazi kwa uaminifu. Anasema ni sehemu kubwa na sehemu ya muhimu ya baraka kwa mwanadamu. Akasema ndivyo ufalme wa Mungu kana kwamba mtu apanda mbegu katika udongo, naye akilala na kuamka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asijue jinsi gani. Kumbe ni uwezo na nguvu za Bwana. Yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye anayewezesha, yeye ndiye anayefanya. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kujitoa. Kazi yetu sisi ni kufanya sehemu yetu. Kazi yetu sisi ni kuamua ile juhudi, ile bidii ambayo tunatakiwa tuifanye, alafu Mungu anafanya sehemu yake, kama ambavyo anafanya katika mimea, kama ambavyo anafanya katika biashara, kama ambavyo anafanya katika kazi yetu, kama ambavyo anafanya katika ujasiriamali wetu, na kadhalika na kadhalika. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi katika sehemu zetu. Kitabu cha Marko sura ya 4:26 na 27 anazungumza hayo. Kazi ni kipimo cha uaminifu. Kuiba na kucheza karata, kamari, ni majaribio ya kukwepa baraka. Yaani tunaposema kwamba nacheza kamari, majaribio fulani fulani ili nipate fedha, ni kukwepa baraka katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatiwa moyo kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, kujitoa kwa bidii na kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Mtu wa Mungu, mimi na wewe tunapofanya kazi kwa bidii, tukamtolea Mungu zaka na sadaka kwa uaminifu, kazi ya Mungu inasonga mbele. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Mhubiri 9 fungu la 10. Hili limerudiwa tena, tulikuwa tukilizungumza jana na juzi kwamba chochote tunachokifanya tufanye kwa nguvu zetu zote, maana huko tutakakokuwa tunaenda, saa ikifika hakuna shauri wala hakuna maarifa wala hakuna hekima, hakuna. Hakuna. Uvivu tumezungumza sana aina ya ubinafsi wa utumwa huharibu mtaji, ni kinyume cha uchumi au ni kinyume cha utaratibu kama ambavyo Mungu ametoa katika neno lake. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba tusiwe wavivu, tusiwe watu wa kulalala. Mithali anasema atendaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa mwenye bidii utajirisha.
Yeye akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Kwa hiyo ni lazima tuzuie tamaa zetu za ubinafsi na uvivu. Zaidi ya hayo, mpumbavu hukunja mikono yake pamoja na hula mwili wake mwenyewe. Maana hawajibiki, maana hajishughulishi, maana hana bidii. Watoto wanapaswa kujifunza bidii katika umri mdogo. Kuchelewesha mafunzo kama haya hufanya kazi hatimaye kuwa ngumu zaidi. Wazazi wanaoruhusu watoto kuacha kazi kabla ya kazi kukamilika vizuri hawamfanyii lolote. Kazi ndogo za mara kwa mara ambazo mtoto mchanga anaweza kukamilisha kwa njia inayofaa, kama vile kuweka vyombo kwenye mashine ya kuosha vyombo, kutayarisha tabia kwa bidii. Vivyo hivyo huhitaji mtoto kuweka vitu vya kuchezea na nguo kwa uzuri kunakoongoza kwenye mazoea ya bidii. Kama mtoto mdogo mwenye mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, miaka mitatu au zaidi ya hapo, namna ambavyo wanapaswa kuwa, kama anaweza kuondoa vyombo, kutoa sebleni, kupeleka jikoni, hata kama kana miaka miwili, kanataka kufanya, kaache kafanye, au kaelekeze, kapeleke. Maana tayari ni sehemu ya mafunzo ya kazi. Kama unaona kanataka kusafisha meza, kanachukua kitambaa, kaache kasafishe, maana ni mafunzo ya kazi, kaelekeze. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, tumesema jambo la kwanza kazi. Jambo la pili, uaminifu katika uwakili. Uaminifu katika uwakili. Baba na mama wanapokuwa waaminifu katika nyumba yao, wanapokuwa wanasimamia nyumba yao vizuri, watakuwa waaminifu kwa kila nyanja. Watakuwa wanasimamia mambo yao vizuri. Watakuwa wanasimamia mambo yao katika ibada kwa uaminifu. Watakuwa wanasimamia mambo yao katika biashara kwa uaminifu. Watakuwa wanasimamia shughuli zao kwa uaminifu. Maana hawa ni waaminifu katika uwakili. Watakuwa waaminifu katika matoleo. Watakuwa waaminifu kwa kila nyanja, wakimtukuza, wakizitumia kwa makusudi ya Mungu. Hii ni pamoja na kupanga bajeti, kuokoa na kuepuka madeni. Jamani, Bwana asifiwe. Uaminifu katika uwakili. Mithali 13 fungu la 11. Tufungue Biblia zetu, kitabu cha Mithali 13 fungu la 11. Mithali 13:11.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka,
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka,
bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
bali yeye achumae kidogo kidogo atafanya nini?
Atazidishiwa.
Atazidishiwa. Na jana tulizungumza kazi ambayo unayoona ni kazi ndogo. Tukasema kwamba ile kazi ambayo unaifikiri, unaiona, unaitazama kwamba ni kitu kidogo. Tukasema kwamba ukimtanguliza Mungu, na unapomtanguliza Mungu ukawa na juhudi, ukawa na bidii, hicho kidogo Mungu anakikuza kinakuwa kikubwa. Kidogo kidogo. Lakini yule anayefanya, anayetaka utajiri kwa haraka. Oh, anasemaje? Jamani, anasemaje?
Itapukutika,
Mali itafanya nini? Itapukutika.
itapunguka,
Itapunguka. Lakini anayechuma kidogo kidogo itafanya nini?
atazidishiwa
Atazidishiwa. Yaani pole pole, lakini kwa uhakika ukiwa na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Mithali 20:21. Mithali 20:21.
Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka,
Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka,
mwisho wake lakini hautabarikiwa.
mwisho wake lakini hautafanya nini?
Hautabarikiwa.
Hautabarikiwa. Watu wa Mungu, mali, kazi, shughuli zetu tunazozifanya kama tunataka haraka haraka, yani papara papara, kwa njia zile zingine ambazo tunazijua za kwenda kwa waganga, za kwenda huko, anasema hizi mali hazina baraka. Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. Hakuna baraka.
Hakuna baraka. Swali likaulizwa mahali fulani. Lakini sasa mbona kama huyu mtu ana vitu, huyu mtu ana magari, huyu mtu ana maduka, huyu mtu ana hiki na hiki, huyu naye tunasemaje? Swali likajibiwa kwamba kuna tofauti kati ya baraka na mafanikio. Hayo ni mafanikio, lakini sio baraka zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu. Usije ukachanganya. Yaani kwa kutazama tu haraka haraka. Kuna baraka alafu kuna mafanikio. Hayo mafanikio ni ya ulimwengu huu, lakini baraka ni zile ambazo Mungu anazitoa katika maisha yetu. Tuendelee. Anasema utajiri unaopatikana kwa kukosa uaminifu utayeyuka, lakini utajiri unaopatikana kwa kazi ya uaminifu utadumu. Utadumu. Utadumu.
Amina.
Anayewapa maskini hatapungukiwa na kitu, lakini anayefumbia macho atalaaniwa. Nyela. Haya. Mathayo 6:19-21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na uozo waharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina wapi? Mbinguni, kusikoweza kuharibu nondo na kuoza, na wevi hawawezi kuvunja na kuiba. Kwa maana hazina yako ilipo, ndipo moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo watu wa Mungu, jambo la pili tumezungumza, tumesema kwamba uaminifu katika uwakili, uaminifu katika kazi, uaminifu katika shughuli zetu, uaminifu katika biashara zetu, uaminifu. Jambo la tatu, jiepushe na madeni. Kanuni hii ya kujiepusha na madeni yasiyo ya lazima na hivyo kuepuka mtego wa madeni. Hivi mtego wa madeni ni kama vipi? Mtego wa madeni ukoje? Kukopa kwa ajili ya nyumba au gari ni jambo moja, lakini huchukua majukumu ya kifedha. Mtu hawezi kuendelea kununua zaidi ya uwezo wa kulipa, ni jambo lingine. Yaani unajua uwezo wako ulionao ni wa shilingi 10,000 kwa siku, alafu unakopa zaidi ya hiyo, unafikiri utalipaje? Unafikiri hiyo hela itarudije? Kwa hiyo anasema kukopa, kuepuka madeni ni njia mojawapo inayokwamisha kazi ya Mungu kutosonga mbele. Kazi ya Mungu haiendi. Kazi ya Mungu inakwama, watu wa Mungu. Hata wewe ni shahidi. Kama unajua kwamba mwezi huu nimekupa 100,000, alafu mwezi mzima unahangaika ili 100,000 uirudishe, ili uilipe ile 100,000, mwezi unaisha haujalipa. Huna amani, huna raha, unafikiri utamtolea Mungu zaka sadaka? Hatutaweza, sitaweza, hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu akili yangu inashughulika na deni nililo nalo. Ili nitoe kwa uaminifu, ili nifanye kwa uaminifu kwa Bwana, akili inaniwajibisha kulipa lile deni. Kwa hiyo ninapokuwa nahangaika ili nilipe deni, unakuta muda unaenda na sitoi, sifanyi kwa uaminifu, tayari kazi ya Mungu inafanya nini? Inakwama. Na tumesema utume na fedha. Kazi ya utume haiwezi kwenda bila nini? Bila fedha. Haiwezi kwenda bila fedha. Anasema Zaburi 37:21, mwovu hukopa wala halipi. Mwovu hukopa wala halipi. Dakika mtu anaingia kwenye deni, anapoteza sehemu ya uhuru wake. Hata wewe unajua. Hata wewe unajua kwamba huenda kuna mahali umekopa. Na hapa amesema mwovu hukopa wala halipi tena. Yaani anazunguka zunguka, anazungusha zungusha. Yaani ni hivyo. Ni hivyo yani. Sasa swali ni hili, ina maana kama ni mwaminifu nitalipa. Kama ni mwaminifu nitalipa. Ile anasema mwovu akikopa afanye nini? Halipi.
Halipi. Dakika mtu anaingia kwenye deni anapoteza sehemu ya uhuru, yaani hana amani, hana raha, hata njia ile, eneo lile hapitipiti tena. Hata akifuatwa anakwepa kwepa. Yaani hataki mawasiliano tena. Ikio kunu kile hicho.
Kila mahali.
Hicho kile kunu. Inyela mra kwepa kwepa.
Vekopa.
Vekopa. Jamani, tujiepushe na madeni.
Amina.
Tujiepushe na madeni. Jambo la nne. Anasema weka kumbukumbu na bajeti. Weka kumbukumbu na bajeti. Kutunza kumbukumbu na kutengeneza bajeti inasaidia sana katika maisha yetu. Kuna watu wengine wanapopata pesa hawana utaratibu katika maisha yao. Yaani hawana dira, hawana mwelekeo. Akipata tu pesa, hela iko mfukoni, akipita hapo mbele, akifika hapo mbele, ameona viatu, yeye ni kununua. Ameona begi, yeye ni kununua. Ameona kuna hiki, yeye ni kununua. Lakini ni kwa sababu hela iko mfukoni na hana kumbukumbu na bajeti haipo. Anasema weka kumbukumbu na bajeti. Tunapofanya hivyo katika maisha yetu itatusaidia sana kutuongoza. Inunue kweli wala usiuze, na hekima na adabu na ufahamu. Mithali 23:23. Mithali 23:23 anasema inunue kweli wala usifanye nini? Usiuze. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Ikiwa mtu angeniambia kuwa ataendesha biashara yake bila kutunza kumbukumbu zozote, ningesema huku ni kukosa busara kabisa. Kama kuna mtu anayeendesha kazi yake, biashara yake, shughuli yake inayoingiza kipato, kama hana kumbukumbu, kama hana mahali ambapo anaweka kumbukumbu, ana noti, yani kwa kweli kuna hasara. Kuna hasara. Kama unanunua mfuko wa ngano, unaukandika, unautengeneza chapati na mandazi, alafu umenunua mfuko sio 30,000, na ni mfano umenunua 30,000, alafu ukaja unauza hapo hotelini, hauweki mahesabu, umeuza shilingi ngapi kwa siku, wewe tu unauza, haupigi mahesabu. Rafiki yangu, mahesabu yatapotea. Hakikisha unaweka mahesabu vizuri ili uone unapata faida au unapata hasara. Na kama unapata faida ni shilingi ngapi, kazi inaenda au haiendi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Swali au nyongeza? Swali au nyongeza? Karibu. Mwenye swali au nyongeza? Mwenye swali au nyongeza? Hakuna. Tunaenda kufunga hivyo. Jambo la tano, bariki wengine kupitia mafanikio yako, kama sio baraka zako. Bariki wengine kupitia baraka ambayo Mungu amekupatia. Kuna wengine wanapobarikiwa katika maisha yao hawako tayari kuwasaidia wengine. Hawako tayari kuwashika wengine mkono, kuwasukuma, kuwanyanyua, kuwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Wanaamua kuzishikilia mali walizo nazo peke yao. Bariki wengine. Ona hitaji la mwingine kana kwamba ni hitaji lako. Unapomuona mwingine kwamba anaweza kafaa mahali fulani katika kazi yako, katika sehemu yako, msaidie, mbariki. Jamani, Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kukumbatia mambo Mungu hapo tubariki. Jambo fulani anasema mifano ya watu waliojitegemea katika Biblia, mfano mzuri ni Yesu. Yesu alikuwa akihubiri, akifanya kazi ya utume, lakini alikuwa ni seremala. Ujuzi huu ulimsaidia kujitegemea. Itapendeza sana kama tunapokuwa na ujuzi, lakini ule ujuzi ambao Mungu ametupatia tunakuwa watu wa kuitegemeza kazi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine wanabarikiwa, kuna wengine Mungu amewabariki, lakini kuitegemeza kazi ya Mungu hawawezi, hawafanyi, hawajitoi. Ni hasara. Ni hasara kwa kweli. Ni hasara. Mfano wa mtu mwingine, Paulo. Paulo Pamoja na kuhubiri, alikuwa na ujuzi wa kushona mahema, kazi iliyomfanya ajitegemee. Ajitegemee. Mfano mwingine, Akila na Priscilla, pamoja na kuwa wamishonari, walikuwa na ujuzi wa kushona mahema na kazi iliyowawezesha kujitegemea. Matendo 18 fungu la kwanza na 3, tusome hapo ili tufungie hapo. Matendo 18 fungu la kwanza hadi 3. Matendo 18 fungu la kwanza. Hivi ni Matendo 18 fungu la kwanza hadi 3. Anasema hivi: kitabu kile cha kwanza nilikiandika, Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Fungu la pili, Yesu siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, kwamba yuhai akiwatokea muda sio hivi. Mbona kama nimechanganya? Changanya? Sasa mbona hamsemi nimekosea? Hebu tufungue Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 2:9. Tuone hilo fungu. Wathesalonike wa kwanza 2:9. Oh. Hili nalo hapana, hili ni kama limepotea. Haya.
Ndiyo, Matendo 18 fungu la kwanza anasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudia alimwamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao.
Aha, sawa.
Fungu la tatu.
Sawa.
Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Wa kushona hema. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua nimeenda kabisa Matendo 18 hiyo hiyo, afu nasoma kingine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na kazi yako unayoifanya, unapokuwa na shughuli yako unayoifanya, unapokuwa na biashara yako unayoifanya, kama umeajiriwa, Mungu amekubariki umeajiriwa. Kama umejiajiri katika kazi ile, katika biashara ile, hakikisha unaitegemeza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ya muhimu sana. Na sisi kama Waadventista wa Sabato tulioitwa ndani ya kanisa hili, jambo la kwanza na la muhimu ni kazi ya utume. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na Mungu akubariki.